Mpenzi mtazamaji, nikiangalia saa yangu ni saa 5:30 saa zetu za Afrika Mashariki. Miale ya jua ndio inatukaribisha hapa, upepo mtulivu unatukumbatia na sauti za nyuni zinasikika kwa umbali. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Kilimo Faida, ambapo hii leo niko katika eneo la Egerton, eneo bunge la Njoro, kaunti ya Nakuru, ambapo tunapatana na mkulima wa ng'ombe. Hii leo tutakuwa tunaangazia ng'ombe wa maziwa, ni vitu vipi ambavyo unafaa kuzingatia ili kuhakikisha kwamba unapata maziwa mengi zaidi. Hii leo tutakuwa tunakufunza vitu vingi zaidi, ila kabla haujaondoka hapo, hakikisha kwamba umefinya kile kidude ambacho kimeandikwa subscribe ili kuhakikisha kwamba unapata mengi zaidi ambayo kila siku tutakuwa tunakuwekea kwenye kipindi chetu cha Kilimo Faida. Hii leo napatana na Mama Mombi ambaye atakuwa anatueleza mengi zaidi. Usiondoke hapo, usitoke hapo, salia hapo hapo ili kuhakikisha kwamba unajifunza mengi zaidi. Mimi naitwa Daniel Kihoro, ambapo nitakuwa nahodha wako kwenye siku ya leo. Karibu na andamana nasi. Mambo vipi?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Daniel Kihoro.
Aha.
Nitaomba tugeuke hivi kidogo labda tuweze kuzungumza. Ndio tumefika.
Asante.
Hapa wanakuita nani?
Naitwa Ann Wangari ama Mama Mombi.
Ann Wangari ama Mama Mombi. Wewe ni mfugaji wa ng'ombe.
Mimi ni mfugaji wa ng'ombe.
Unafanya labda ufugaji wa ng'ombe ama ni kilimo tu cha ng'ombe peke yake ama uko na vitu vingine ambavyo unavifanya labda?
Huwa ninalima na nimefuga ng'ombe na nimeweka kuku hivyo hivyo.
Umesema huwa unalima, unakimaanisha kulima ni kilimo labda cha vitu
Chakula kama mahindi, maharagwe, viazi.
Ehe. Shukrani sana. Hii leo tumewaambia watazamaji wetu ya kwamba tunakuja kuzungumza nao kuhusiana na masuala ya ng'ombe. Tunajua tunaenda kujifunza vitu vingi zaidi.
Aha.
Asante sana. Labda sijui tutawapata wapi ng'ombe hawa ili tuweze kuona.
Wako huku ndani, tuingie ukawaone.
Nikiwa mdogo mamangu alikuwa ananipatia kazi ya kukamua sana ng'ombe, na kila siku nilikuwa nahakikisha kwamba nakamua hapa kwa Mama Mombi. Hii leo kama jinsi mnavyoona, amesema ya kwamba maziwa inatoka vizuri kama jinsi mmeona tu nyinyi wenyewe mmeona, kwa kweli kiwele ni kizuri, kinatoa lita 10 na zaidi. Hiyo ni mara moja. Kwa hivyo ni kumaanisha kwa siku anapata zaidi ya lita 20 kwa siku. Wewe kama ni mkulima unangoja nini? Wacha tena tuangalie ni chakula kipi ambacho anapatia wa ng'ombe wake. Au umesema hii ndio chakula chako sasa? Naona kwa kweli ni moto sana na wananukia molasses. Wewe mnachanganya hii ndio inaitwa vipi?
Hii inaitwa silage.
Hii inaitwa silage. Wewe unachanganya nini na nini labda?
Hii inachanganya ni hii ni mahindi tumesiaga, tunachanganya na molasses na ingine inaitwa Mora Plus.
Okay.
Kuanzia asubuhi naamkaga saa 10. Ninaamka ninaanza kuchemsha maji ya kukamua, na kabla ya kukamua ni lazima tunaosha hii boma kabla tukamue. Alafu ndio sasa mtu wa kukamua, niko na mfanyikazi huwa ananisaidia, anakuja anakamua, alafu na mimi nachukua maziwa nikipimiaga watu. Kutoka hapo tunaanza kuzipea chakula, zikishaisha kukamuliwa tunaanza na protein. Kutoka hapo tuna mix maize germ na wheat bran, hiyo ni kaa unga tunaipe. Kutoka hapo tunapee silage, tuna mix na hii inaitwaje nyasi, hay grass.
Nyasi.
Huwa tuna mix hiyo tunaziekea, na sana sana usikose maji ya ng'ombe. Ng'ombe ni lazima saa yote iwe na maji, kwa sababu inakula vitu ngumu. Hatuzipeagi hizi vitu ati nyasi ya green nini, tunazipeaga chakula ngumu kila wakati. Kutoka hapo zinaoshewa tena, zikikula kuna wakati huwa zinashiba zinalala. Zikishalala tena, mi kazi yangu ni kuja kusukumia tu chakula kwa hii penye zinakuliwa. Kutoka hapo masaa ya saa 7 tena ninaongezea hiyo inaitwa aje, silage kiasi tu, hazikulagi sana zikishakula asubuhi. Kutoka hapo masaa ya jioni tena tunazikamua kuanzia 5 tunazikamua tena hiyo maziwa. Kuna wenye wanakujiaga, si tunauziaga locally, hatupelekagi kwa dairy. Kutoka hapo Ratiba yetu ya kila siku inakuwaga hivyo.
Hivyo hivyo. Nimesikia kwamba ukizungumzia unawapatia ile nyasi ambayo imekauka, ile sio green ama si ya majani kibichi. Labda inasaidia vipi ama inasaidia nini?
Hii majani ngumu inasaidiaga kwa sababu ikikaa kwa tumbo huwa inashika. Si kama ile ya green saa yote, zina kuna kunia saa yote, zinaenda choo haraka haraka kwa sababu ya
Kwa hivyo naushauri yule mtazamaji ama yule mkulima ambaye aache kupatia majani, inafaa kama ni majani amekata, kama tuseme kwa mfano ni nyasi ameikata shambani, anafaa achukue siku ngapi ili apatie saa ng'ombe wake?
Ni aianike kwanza iwe dry, ama aiweke kama silage, aifunike. Silage tunaekaga for 21 days kabla uitoe. Wakati tumeifunika tunaekaga 21 days, kan day 22 hiyo unaweza toa na unaanza kupea ng'ombe wako.
Kwa sababu ng'ombe wako hawa nimeona umewafanyia kitu ambacho kinaitwa zero grazing, yani hawatoki humu ndani. Unawapa chakula mara ngapi kwa siku?
Nawapeaga chakula mara mbili ama tatu.
Mara mbili. Ukizungumza mara mbili, labda ni saa ngapi na saa ngapi?
Asubuhi kuanzia 6 na masaa ya saa 7 hivi na jioni.
Kwa hivyo unawapatia kiwango fulani cha chakula, ama anakula kwanza mpaka ashibe, alafu tena wakati mwingine utampatia hadi ashibe, ama kiwango
Chakula inakaaga tu hapo, zinakula zinashiba. Nikiona hakuna ninaongezea.
Kwa majina naitwa Benjamin Kisiso, mkulima kutoka Narok. Mimi ni mkulima wa mahindi, vitunguu, viazi. Nawasihi wakulima wenzangu muweze kutumia hii mbolea Speed Grow Foliar Fertilizer. Mbolea hii iko na manufaa, ndio unaona inafanya mahindi yangu inawiri vizuri. So nawasihi muweze kuitumia.
Wakati wa kupata mapato zaidi na faida maradufu kwa mimea yako umefika. Kampuni ya SpeedPro inakuletea bidhaa zenye ubora zaidi kuimarisha afya na matokeo mazuri ya mimea yako. Hizi mbolea zenye ubora ni kama SpeedGrow Energizer ambayo ni suluhisho bora kwa hatua za mwanzo za ukuaji, kuhakikisha kuwa mimea yako ina nguvu na mizizi yenye afya. SpeedGrow Super N ambayo hutoa kiwango cha juu cha nitrojeni kuhakikisha ukuaji wa haraka na ubora katika hatua za majani, yani vegetative. SpeedGrow Super K hukusaidia kuongeza ubora wa matunda na kuimarisha majani kwa matokeo bora ya mazao. Na Agromizer Biostimulant iliyo na seaweed na humic acid huimarisha afya ya udongo na ukuaji wa mimea hata wakati wa kiangazi au masika. Seaweed na humic acid huongeza unyevu na virutubisho na kukuza maendeleo ya mizizi na majani. Speedcal Maxibo hukupa usawa wa madini muhimu kama calcium, magnesium na boron pamoja na madini mengine kuhakikisha matunda bora na yenye kudumu baada ya kuvuna. Bidhaa zetu zina viungo vyote vinavyohitajika kwa hatua zote za ukuaji na zinafaa kwa mazao yote. Agiza kupitia kampuni ya Faida Agriventure Limited kwa kutumia barua pepe at agriventure@gmail.com au piga simu kwa nambari 0714 361531.
Nimeona ukizungumzia pia kukamua. Labda nimeona ukizungumzia usafi, labda ioshwe na maji moto. Inasaidia nini?
Hiyo inazuia germs, uchafu. Ng'ombe zinataka usafi ya hali ya juu. Ukiwachilia ikiwa na uchafu inaweza shikwa na mastitis. Ama unaona hata pahali pa kulala ni lazima pae dry, kwa sababu ikilalia hii maji huwa inagonjeka hii ugonjwa wa mastitis. Sasa tunazuia sana na usafi ya hali ya juu. Inaoshagwa, ni lazima ioshwe kila wakati.
Tukiingia hapa nimempata kijana wako anafurahia sana, alikuwa tu amechangamka. Labda siri ni nini kwa wafanyikazi wako? Ni vipi huwa unafanya ili wanakaa na wewe vizuri na wanafanya kazi nzuri? Kwa sababu ukiangalia mazingira hapa yanapendeza sana.
Wafanyikazi wangu ninawapea freedom ya kufanya kazi vile, ama ninawaeleza vile ninataka wafanye. Akimalizia sasa ni hivyo. Hakuna kazi mingi nampea, kazi yake ni ya ng'ombe, ni kuangalia tu ng'ombe.
Ni nyasi gani huwa unatumia na huwa unatoa wapi labda hiyo nyasi ambayo unapatia ng'ombe wako, na labda chumvi gani pia?
Ng'ombe wangu ninawapea hii hay grass. Na tena huku side za Rift Valley huwa tunapanda ngano na hii bare. Saa hizo nini majani za ngano ndio huwa zinasiagwa.
Zikisiagwa tunafunga hizo bales, ndizo unaona tumefunika huku. Alafu sasa hizo ndio huwa tunachanganya na ile silage ndio iweze kuwa na maziwa zaidi.
Okay. Tukiangalia umeniambia kwamba wewe ulikuwa mwanabiashara kabla haujaingia kwenye masuala ya kilimo. Unaweza ukasema vipi sasa hivi ukiangalia ufugaji na venye ulikuwa unafanya biashara gani ina faida sana
Faida iko kwa ukulima.
kwa ukulima?
Biashara sasa iko chini sana kwa sababu maziwa iko kwa wingi, ng'ombe huwa zinazaa almost mara mbili kwa mwaka, kwa sababu ikizaa, kwa sababu kama saa hii zilizaa mwezi wa pili na Januari, na saa hii zimekaribia kuzaa tena.
Kivipi?
Naona imekupea faida mara mbili, na maziwa hakuna wakati inaisha tena. Ng'ombe ukimkamua akizaa anapataga ndume after 3 months. Sa ukiipea ndume kwa hiyo miezi 3, unaendelea kukamua na kuna kitu ina grow kwa mwili wake. Sasa penye inaendea maziwa inaenda chini, inaenda inazaa tena. Sasa unaona iko na faida. Sasa hao watoto wake ndio unajua ni faida. Sasa niko na hao walikuwa wengi sana, ndio ninawauzaga. Kama ni hiyo chakula ninaweza kununua chakula.
Okay. Na nimeona kwa sababu unaona tu sana sana wale ni wale wakubwa ndio unawaona hapa. Labda wale wadogo wakizaliwa wakifika rika fulani unauza ama wewe unawapeleka wapi?
Huwa ninawauza.
Huwa unauza. Kwa hivyo huwa hawaweki ndume ama tu watoto wachanga huwa unauza.
Si wachanga sana, wakifika kiwango ya miezi 6, kwa sababu ikifika miezi 6 hapo iko na faida.
Haya, kuna aina tofauti tofauti za ng'ombe. Ukiangalia kuna Friesian, kuna Jersey, kuna hiyo aina zote za ng'ombe, kuna Ayrshire.
Asha.
Lakini wewe unaona umeamua kuweka Friesian.
Friesian.
Labda tofauti ya Friesian na wale ng'ombe wengine ni nini?
Naona Friesian inatoa maziwa mingi. Asha inakuwa na maziwa kadogo lakini ni kazito, lakini ni kadogo. Lakini hizi huwa zinatoa maziwa kwa wingi na haziachagi kutoa maziwa.
Kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba maziwa ya Jersey, ya Friesian ni nyingi lakini ni si nzito. Ni ukweli?
Inalingana na vile unalisha.
Okay. Siri ni gani?
Inalingana na vile ni chakula. Ni chakula, chakula ndio huwa inamata.
Okay. Okay. Aya, shukrani sana. Labda kwenye sehemu yetu ya pili tutakuwa tunazungumzia changamoto. Ni changamoto gani ambayo wewe kama mkulima unakumbana nazo? Kwa sababu watazamaji wetu mara kwa mara wamekuwa wakituuliza ya kwamba wako na changamoto nyingi zaidi ambazo zilikuwa zinawatatiza. Mtazamaji, usiende mbali, kama jinsi ulivyosikiliza Mama Mumbi ametufunza vitu vingi zaidi. Amesema alikuwa mwanabiashara na sasa hivi yeye ni mkulima hodari wa ng'ombe aina ya Friesian kama jinsi unavyotazama. Kwenye sehemu yetu ya pili tutakuwa tunazungumzia changamoto ambazo zinakumba wakulima, hasa wakulima wa ng'ombe wa Friesian. Usiende mbali, usitoke hapo, basalia hapo hapo ili tuhakikisha kwamba tunakufunza mengi zaidi. Naitwa Daniel Kihoro, nahodha wako kwenye kipindi hiki cha Kilimo Faida.
Department invites you to our Multi-Agri Enterprises Farm Tour at Charles Farm Naivasha. Ungana nasi upate mengi zaidi kuhusu ukulima wenye faida. The event is organized by Faida Agriventure Limited and Kilimo Faida TV on 19th September 2024. Join us and discover the latest on hybrid dairy goat farming. Explore and enjoy watching and learning about various ornamental birds including peacocks. Learn about giant hybrid rabbit farming. Learn about various modern organic kitchen gardens, aquaculture, black soldier fly farming, and get insights into Azolla farming. Don't miss out this great opportunity to enhance your agricultural knowledge and explore innovative farming practices. Book and pay for your spot by contacting 0714 361531 or email us through faidaagriventure@gmail.com. Reserve your spot today and be part of this unique agricultural adventure. See you there.